Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ameahidi kuwa ndani ya muda mfupi ujao mchakato wa mabadiliko ya klabu hiyo utakuwa umekamilika na ataingiza fedha kiasi cha shilingi bilioni 20 ambazo ni fungu lake la uwekezaji ndani ya klabu hiyo. Akizungumza katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo Agosti 22 mwaka 2020, Dewji amesema yeye hashindwi kuweka kiasi hicho cha fedha ndani ya klabu, ila kinachochelewesha kwa sasa ni kutokamilika kwa asilimia 100 kwa mchakato wa mabadiliko hayo.
Kuna vitu ambavyo viko ndani ya bodi ukivikiuka na vikitoka, watu wanafukuzwa na iwe usaliti, iwe disloyalty au iwe siri, na tuna intelijensia yetu wenyewe, na imesha kutokea huko nyuma, mmesikia, mnajua, umesikia. Kwa hivyo hatuwezi kutolerate hiyo kitu. Sasa kama mimi mwenyekiti nikianza kufanya hivyo, la, tumeshinda FA, tumeshinda Premier League, lakini pia niwapongeze Simba Queens, wameshinda ubingwa ya Women's, lakini Sven anajua shabaha yetu. Shabaha yetu ya kwanza ni kuendelea kushindana ndani ya Tanzania ili tuweze kuendelea kutetea ubingwa wetu ili tushiriki kwenye mashindano ya Club Champions League mwaka ujao. Lakini pia ana kazi ya hapa katikati, na kazi yake ni kufanikisha kwanza, shabaha yetu ni kufika kwenye group stages, alafu ndio tutaanza kupanga mikakati kwamba sasa tufike wapi. Lakini mwisho wa yote tumeanza uwekezaji mzuri, tumekuwa na viwanja viwili tayari, na mpango wetu mwaka huu tuna mipango miwili. Tunataka tujenge ile hostel ambayo tulikuwa tunaongelea, wapi wachezaji wawe na comfort nzuri, lakini pia unajua sasa hivi dunia kwenye nyanja mbalimbali, iwe biashara, iwe kwenye photography, iwe kwenye TV, iwe kwenye mpira, inaendeshwa na teknolojia. Pia ligi ambayo inakuja itakuwa na ushindani mkubwa zaidi, na sisi kama Simba tuko tayari kushindana. Kwa hivyo niwapongeze kupata ubingwa. Ni mara ya tatu mfululizo, ni jambo nzuri, lakini mimi siridhishwi sana na kupata ubingwa wa VPL au wa Confederation. Kwa nini? Nyinyi wote hapa mko shahidi kwamba ndoto yangu au shabaha yangu ni kufanya vizuri ndani ya Africa Champions League. Kwa hivyo niwashukuru kujituma, wamepambana. Tumeshinda ligi kabla ya mechi sijui 4 au 5, lakini pia miaka miwili iliyopita tulikuwa tunatolewa kwenye raundi ya kwanza kwenye Confederation Cup, na ndio maana mkikumbuka la Chantre, unajua kwenye Simba tumepita kwenye mambo magumu sana. Kwa hivyo yeye ametupa targets, lakini kuna targets unaweza kufanyikiwa, kuna targets hata huwezi kufanyikiwa. Umesikia? Mfano tulikuwa tunamtafuta Chris Walia, nani huyu Walter. You know, he was one of the targets, lakini we could not conclude, na uko muda mdogo, transfer period is coming to a close. So then tunamwambia, but this is our another issue, this is this issue. Anatupa green light, asante, tunasonga mbele. Asanteni sana. 175, 180. Lakini nisipokimbia nafanya jogging, inakuwa mdundo unakuwa kwenye 100, tunasema heartbeats per second. Umeelewa? Lakini pia ina monitor sleeping patterns. Ukilala unalala, umelala kwa muda gani? Kwa hivyo pia Alafu mwisho wa yote ina monitor resting heart rate. Kwa hivyo unajua ukilala, ukifanya mazoezi sana, mdundo unapanda juu, lakini ukilala unapungua sana. Alafu unakuwa na ile takwimu ya kusema kwamba wastani average heart rate ni nini, na tuna parameters zetu. Kwa hivyo tutaweza kujua mchezaji anavyojituma na kama ni mvivu, kama anaumwa, kama kuna tatizo. Unaona Onyango amekuwa best defender kwenye Kenya Premier League, captain wa Gor Mahia, lakini MVP hapa tumekuwa na MVP ni Chama, MVP wa Kenya ni Onyango. Na mpaka Gor Mahia, kocha wao amehuzunika sana kutokana na yeye kumkosa huyu mchezaji. Lakini la pili, tumemleta yule kijana anaitwa Rally Bwalya. Wengine mtakuwa mmemsikia Micho kamuongelea Rally. Na Micho ni kocha mkubwa, alikuwa kocha mkubwa Yanga, lakini baada ya hapo yani amepanda mpaka kwenda kufundisha Zamalek. Na Zamalek unalipwa mshahara dola 25,000 kwa mwezi, dola 30,000. Umeelewa? Kwa hivyo yeye kasema kwamba kati ya talented players za pale Zambia, na tumeongea na watu wetu wa Zambia pale kwamba ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa na ni mdogo. Na sasa hao wachezaji wadogo tuna sign nao mikataba zaidi ya miaka miwili. Na tumemleta striker, kwa nini pia tunahitaji nguvu pale. Kwa hivyo mimi naona sasa hivi tumekaa vizuri. Mungu atutangulie. Kesho ni Simba Day.